Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Karagwe ina ng'ombe zaidi ya 13,000, lakini asilimia 90 ya ng'ombe waliopo ndani ya wilaya ya Karagwe wanatoka Rwanda na Uganda. Kwa hiyo ng'ombe hawa walikuja kupitia mto Kagera, wanaotoka Uganda na wanaotoka Rwanda. Naagiza ng'ombe hao wote kupitia njia hiyo hiyo uliopitia kuwarudisha huko walikotoka. Hakutakuwa na njia nyingine mbadala. Kama ulipita mto Kagera, basi pita mto Kagera. Kama ulipita barabara, basi pita barabara. Kwa hiyo kuanzia leo, baada ya tamko hili, mkishindwa kutekeleza, ng'ombe hawa wote tutawataifisha. Hapo baadhi ya wafugaji wanalima humu, mkawaambie wafyeke mazao hayo mara moja ndani ya hifadhi. Lakini pia sitaki kuona zizi lolote ndani ya hifadhi hii. Tumeelewana? Kuna wengine wanaweka mazizi humo, kuna wengine wanalima. Lakini nyinyi pia wafugaji, wapo wanaowinda, wanaua wanyama wetu. Tunataka kuendelea kuona tembo wanaonekana, tunataka tuone nyati wetu wanaonekana, tunataka tuone twiga wanaonekana, lakini pia tunataka tuone hata wale viboko wengine mnawatafuta na mamba, kwa sababu ya maadili yenu mnasema mnatafuta dawa mle. Tunataka tuendelee kuwaona. Kwa hiyo kuanzia leo hatuhitaji kuona mtu sio tu anachunga, lakini pia hatutaki kuona mtu anayewinda. Baada ya kusema haya, wale wote ambao tumekuwa na nyinyi hapa, tumewakuta hapa, tawanyikeni, kesho nisiwakute. Potea wote, potea, nisiwaone tena maeneo haya.
Ninaomba kukuhakikishia kwamba sisi kama viongozi wa wafugaji tunakubaliana kutii agizo la mkuu wa mkoa kwa 100%. Lakini pia dhamira yetu tunataka na sisi kupitia kwenye ufugaji wetu tuchangie kwenye pato la taifa. Tumemwomba hata mkuu wa mkoa, saa 72 ni chache kulingana na jiografia ya mapori yetu. Wapo wengine network hakuna, pengine wamechelewa kupata hiyo taarifa, lakini tunashukuru serikali imeendelea kuvumilia. Masaa 72 yalikuwa naisha siku tarehe 21, lakini bado tunaona tunazidi kuvuta subira, na kwa kweli tunawahamasisha wafugaji, tafadhali tuondoe mifugo kwenye hifadhi kama mkuu wetu wa mkoa alivyoagiza. Na sisi tukishatoka hatujachoka, maana ya chama ni kutetea mifugo. Tutaendelea kushirikiana na serikali yetu kuangalia ukubwa wa mzigo ulivyo, wapi tutakwenda, na kama kuna mtu atatoka pengine kwenye kijiji hakuna sehemu ya kwenda alipotoka, tutawasiliana na mkuu wetu wa wilaya, tutawasiliana na viongozi wengine, tuone ni namna gani ya kufanya, kulikoni kuongeza gharama za serikali kwenda kufanya operation wakati wameshatupa muda